Serikali imesema imekuwa inachukua hatua za kuhakikisha inatokomeza vitendo vya rushwa ya ngono shuleni, ambapo hivi karibuni imepokea malalamiko 11 na kuyafanyia kazi.
Mheshimiwa Amina Daud Hassan, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, serikali inatambua uwepo wa rushwa kwa wanafunzi katika vyuo vyetu hapa nchini? Swali hili linaenda kujibiwa na naibu waziri.
Kujibu swali la Mheshimiwa Amina Daud Hassan, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa rushwa katika sekta ya elimu kwa kuzingatia matokeo ya utafiti wa hali ya utawala na rushwa ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, rushwa ya ngono ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuzuia rushwa katika vyuo vyote nchini kupitia tafiti na mikakati ya kuzuia rushwa, ikiwemo programu mbalimbali za kuelimisha umma na vilabu vya wapinga rushwa shuleni na vyuoni. Mathalani, mwaka 2019 serikali ilishirikiana na wadau kuendesha kampeni ya Vunja Ukimya kwa kupiga vita rushwa, hususa rushwa ya ngono, kwa kuhamasisha jamii isikae kimya dhidi ya vitendo hivyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2020-2023 taarifa 11 za malalamiko ya vitendo vya rushwa vya ngono katika vyuo vyetu zilipokelewa na majarada 9 ya kiuchunguzi yalianzishwa, ambapo majarada mawili yamefungwa baada ya kukosekana kwa ushahidi. Jarada moja limepata kibali cha kumfikisha mtuhumiwa mahakamani na majarada mawili yamependekezwa watuhumiwa wake wachukuliwa hatua za kinidhamu na jarada moja kesi imeshindwa mahakamani. Majarada manne yanaendelea na uchunguzi.